Ni kweli kulikuwa na ajali majira ya saa 6. Huo ni Mlima Kitonga hapo, ni hiyo ni kata ya Ilula tarafa ya Mazombe wilaya ya Kilolo, barabara kuu ya Iringa kwenda Morogoro. Kuna gari namba T 329 DFV, hii ni Higer bus ya JM Safaris. Hii ni mali ya Bwana Ali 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 wa Dar es Salaam. Unanipata?
Nakupata vizuri kamanda.
Ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Fadhili Kondo. Huyu ni anatokea Dar es Salaam kuelekea kutoka Dar es Salaam kuelekea Mafinga. Liligonga gari namba T 605 CER ambayo ilikuwa na tela namba T 504 CVT aina ya dafu yenye container, baada ya kuyapita magari mengine na kupoteza uelekeo. Kisha likagonga tena kwa nyuma gari jingine, hili ni gari na namba BCA A9818 ZM ambayo ilikuwa na tela pia nyuma yenye namba BCA 9411 ZM. Hili ilikuwa ni tenka, ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Emmanuel Mbombo, huyu ni Mzambia. Lakini pia gari hilo ilikuwa imefuatana na gari jingine namba T 307 DMH, kwa maana hilo basi lilosababisha ajali. Ilikuwa imefuatana na hili basi jingine namba T 307 DMH Higer basi, mali ya kampuni ya Galaxy. Dereva wake alikuwa anaitwa Hussein Idi ambaye ametoroka kwenye eneo la tukio baada ya hiyo ajali. Lakini hilo basi ambalo nalitaja sasa hivi na lenyewe liligonga tena gari hilo ambalo lilikuwa limegongwa awali namba T 605 CR yenye tela namba T 508 CVT. Lakini hii yote ilikuwa ni baada ya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari kwa huyu dereva wa basi tena. Lakini basi hili sasa lilipinduka na kusababisha majeruhi kwa abiria mmoja aitwaye Marieta Simon Zakaria. Walipumzishwa hospitali kwa muda pale Ilula, lakini hali yake iliendelea vizuri.
Na chanzo cha ajali hiyo ni nini hasa kamanda?
Lakini tuseme chanzo cha ajali hii kwa ujumla ni uzembe wa madereva mabasi haya mawili, kwa sababu wameongozana kutaka kuyapita magari mengine katika eneo ambalo sio rafiki na ambalo haliruhusiwi bila kuchukua tahadhari. Kwa hiyo majeruhi walilazwa katika hospitali ya Itunda Ilula kwa matibabu kutokana na presha kupanda, lakini vinginevyo abiria wote walitoka salama na majeruhi hayo, kwa mfano hali yake ni nzuri, inaendelea vizuri, nategemea kuruhusiwa wakati wowote kutoka hospitali.
Vipi kuhusiana na taarifa ya vifo katika ajali hiyo kamanda?
Hatuna kifo kwa ujumla, hatuna kifo. Awali kulikuwa na watu wawili ambao walipelekwa hospitali, kama huyu majeruhi ambaye alibaki hospitali, lakini mwenzake aliagwa, alikuwa salama, hana michubuko, lakini ilikuwa ni mshtuko tu, lakini hiyo pressure ilipanda, wakampumzisha kwa ajili ya kumpa huduma, lakini na yeye hali yake inaendelea vizuri, lakini madaktari wanasema baada ya muda watamruhusu.
Picha ambazo zilikuwa zinaonekana katika mitandao ya kijamii baada ya ajali hiyo ni kwamba kuna magari ambayo yanaonekana kama yameanguka korongoni. Ndiyo taarifa ilivyo hasa kamanda?
Kwa sababu hapo utaona kuna basi limeanguka na utaona kama kuna lori limeacha njia. Utaona kama kuna lori limeacha njia, lakini utaona kuna magari mengine pale barabarani, kuna lori ambalo limegongwa ambalo limeumia usoni, lakini utaona pia kuna basi ambalo linaonekana limeumia usoni.